والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sahabatihi al-akramin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa 'anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inni ahbabtu sahabata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam asdaqa al-hubbi wa a'maqa, fahabni yawm al-faza'i al-akbar li ayyin minhum, fa innaka ta'lamu anni ma ahbabtuhum illa fik ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuwazungumza masahaba wale sita waliouliwa katika siku ambayo ilijulikana katika tarehe kwa jina la Yaumur Raji'. Masahaba sita ambao walitolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuitikia ombi la Bani Khuzaima waliokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mwisho mwisho wa mwaka wa tatu baada ya Bwana Mtume Muhammad kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Bani Khuzaima wakawafanyia khiana masahaba hao kwa kudhihirisha sura nyingine kwa Bwana Mtume Muhammad, na huku kumbe pana watu ambao walikuwa wamefundiana na wao, wameagana na wao, kwa kuwa sisi tutawaletea wafuasi wa Bwana Muhammad na muwafanye vile mnavyotaka. Tukawazungumza walillahi alhamdu, na tukaelewa namna walivyouliwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Wote sita wakawa wameuliwa katika safari hiyo ambayo wao wametoka wakijua kuwa waenda kutekeleza kazi waliopatiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na huku mbele kumbe wamepangiwa kwenda kuteswa na kumalizwa kabisa, kuondoshwa katika dunia hii. Hao ni sita ambao tumewakusanya katika tarehe moja, masahaba sita waliouliwa katika Yaumur Raji'. Inshallah taala, kwa mpangilio hono ndio tutakaokuwa nao katika ukumbi huu wa visa vya masahaba, tukiwazungumza majumua, kundi la masahaba ambao washirikiana katika kazi moja.
Hao ni sita walishirikiana katika kazi moja ya kutoka kwenda kuitekeleza kazi ya Bwana Mtume Muhammad, kuwafundisha watu dini na kuwasomesha Qur'ani na kuwafahamisha sheria ya Mola. Namna hiyo ndivyo tutakavyo kuwatafuta na wengine, tuangalie ni wapi ambao washirikiana katika kazi moja, tuwazungumze tarehe zao na tupate kufaidika insha Allah Taala. Kwa muda usio mrefu turudi katika maelezo yetu katika ukumbi huu wa visa vya masahaba usio mbali. Tunapomsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumpata ni Bwana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib alayhi salatu wassalam, aliyetumilizwa katika mji wa Makka wakati alipokuwa na miaka 40. Mtume alayhi salatu wasalam alifanya da'wa katika mji wa Makka na akafanya na da'wa katika mji wa Madina baada al-hijra. Pengine kwa kutochungulia sana katika vitabu ama kutosoma sana ama kutoathirika na kuwa na mahaba na shauq ya kutaka kuijua da'wa ya Bwana Mtume Muhammad, wengi wetu huwa tufahamu na tuelewa kuwa ulingamanifu wake ulikuwa ni katika mji wa Makka, pengine tujue na miaka 13 na miaka 10 alifanya da'wa katika mji wa Madina. Pengine ndivyo tunavyofahamu. Lakini wakati tutakapoelewa hivyo, itakuwa tuelewa kuwa utume wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ulikuwa ni katika mji wa Makka na mji wa Madina peke yake, na ambavyo sivyo Qur'ani inavyotuzungumzia. Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika aya kadha wa kadha kuonyesha kwamba Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni mtume wa watu wa Makka, ni mtume wa watu wa Madina, ni mtume wa walioko magharibi, ni mtume wa walioko mashariki, ni mtume wa walioko janub na shimal, ni mtume wa walimwengu wote, watu wote walioko katika dunia hii, bal si watu peke yao, bal ni viumbe wote walioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ametumilizwa kwa wao. Hivyo basi ina maana kuwa da'wa yake, ulingamanifu wake Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam haukukoma katika mji wa Makka wala haukukoma katika mji wa Madina, bal alifanya da'wa na sehemu tofauti tofauti, sawa ikiwa alikwenda yeye mwenyewe, sawa ikiwa alituma watu. Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Qur'ani akisema, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, hatukukutuma Muhammad isipokuwa kwa watu wote, hali ya kuwa bashiria pepo kwa wale watakao kukufuata na kufanya mema, na kuwahofisha na moto wale ambao watakuwa ni wenye kuasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Qur'ani akimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wama arsalnaka illa kafatan linnasi, hatukukutuma isipokuwa ni kwa watu wote. Qur'ani ikiwa ina lugha mbili ambayo itakiwa ieleweke, ina lugha ya kutumia kilma cha annas, watu, ambapo kukizungumzwa lugha ya annas huingia ndani yake mwema, muovu katika upande wa binadamu, huingia mwema na muovu kulingana na mtu ambaye amefuata haki, ambaye ametenda mema katika haki na ambaye ametenda maovu katika haki. Huingia katika annas ambaye tayari ameislimu ameingia katika Uislamu na ambaye bado hajaingia katika Uislamu. Kutumia lugha hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuonyesha wazi kwamba ni mtume wa watu wote sehemu zote. Mtume alayhi salatu wasalam akalithibitisha hilo akisema, bu'ithtu ila al-ahmari wal-aswadi wal-abyadi, mimi nimetumwa kwa wekundu na weusi na weupe. Bu'ithtu ila thaqalaini, nimetumwa kwa vizito viwili, bimaana kama wanavyofasiri mufassirina na wanazuoni wakisema kwamba hapa makusudio ni majini na binadamu. Kwa hivyo Uislamu unashumulia, waenea sehemu zote, na risala ya Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam kila sehemu yastahiki ifike na ni pahala pake. Uislamu hauna ugeni sehemu, bal unapoingia Uislamu sehemu, wale ambao hawajaupata wao huwa ni wageni katika Uislamu, lakini Uislamu huwa si mgeni sehemu kama ile, kwa sababu Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima na ndio dini pekee ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aikubali. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika ya dini yenye kukubalika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Bal Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumza wazi wazi akisema, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ikiwa tumeelewa hapo, ina maana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam da'wa yake ilikuwa si katika mji wa Makka peke yake kwa watu wa Makka, wala da'wa yake haikuwa ni kwa watu wa Madina peke yake katika mji wa Madina. Ilitoka na ikasambaa na ikaenea sehemu tofauti tofauti. Kuna na mbinu ambazo Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam alizitumia katika kuitoa da'wa ndani ya Jaziratul Arab na kuipeleka sehemu nyingine tofauti tofauti. Moja katika mbinu alizozitumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kuandika barua. Na katika kuandika kwake barua akatuonyesha kwa kuwa hii si dini ya kulinganiwa watu wasiojiweza peke yake, bali ni dini ambayo yafaa wapatiwe da'wa hata wale ambao wamekalia viti vya uongozi, maraisi na watawala na wafalume, ama kiongozi yoyote atakayekuwa, madamu yuenda kombo ama pengine hajafikiwa na ujumbe wa haki wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni sawa aelezewe kwa njia zile ambazo Qur'ani imetufundisha. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Mtume alayhi salatu wasalam akaandika barua kama wanatarikhi wanavyozungumza, baada ya kurudi kutoka Hudaybiyah. Ukitaka kujua Hudaybiyah, isome tarehe ya Bwana Mtume Muhammad na uone yapi yaliyojiri katika Hudaybiyah wakati alipokuwa ataka kwenda kufanya amal ya umra katika mji wa Makka. Makuraish wakamzuia, kulifanywa sulhu. Ukitaka kujua turudi katika sulhu al-Hudaybiyah. Baada ya kurudi kutoka katika sulhu al-Hudaybiyah, Mtume alayhi salatu wasalam akaona ni wakati wa kumakinika kufanya da'wa kwa watawala walioko katika ulimwengu huu. Akaandika barua. Pasi na shaka katika kuandika kwake barua ilikuwa kuna watu awakusudia kuwapelekea. Ni muhimu kuwajua ni watu gani. Pasi na shaka katika kuandika kwake barua pana masahaba ambao walizibeba hizo barua kuwapelekea hao ambao wamekusudiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni muhimu kuwajua masahaba hao. Kwa hivyo kwa mpangilio wa kuzungumza majumua, kundi la masahaba ambao washirikiana katika kazi moja, wanaofanana katika kazi moja, Tutawazungumza insha Allah taala katika silsila hii, hamalatu rasaili Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ila almuluk, waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwapelekea watawala. Hamalatu rasaili Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ila almuluk, waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwapelekea watawala. Hao ndio majumua, kundi la masahaba ambao tutakuwa nao. Pamoja na kuwazungumza hao waliopelekewa ni kina nani, Mtume alayhi salatu wasalam akaandika barua baada ya sulhu Hudaybiyah, na akawatuma kuzipeleka barua hizo masahaba katika masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, akipelekewa An-Najashi. Yafaa tumzungumze Najashi alikuwa ni nani. Akaandika barua kumpelekea Kaisar ambaye ni mtawala wa Ar-Rum na maaskofu wale waliokuwa waishi katika sehemu kama hizo. Aliandika barua kumpelekea Hirqal ambaye alikuwa ni mtawala wa Ar-Rum. Aliandika barua kumpelekea Dhafatir askofu Rum al-A'zam. Aliandika barua kumpelekea Kisra Malikul Furs. Aliandika barua kumpelekea Al-Muqawqas adhimu Masr. Aliandika barua kumpelekea Al-Harith ibn Abi Shumair ambaye huwa alikuwa ni mtawala wa Al-Ghasasina. Aliandika barua kumpelekea Hauda bin Ali al-Hanafi ambaye huyo alikuwa ni Malikul Yamama. Aliandika barua kumpelekea Al-Mundhir ibn Sawa mtawala wa Al-Bahrain. Aliandika barua kumpelekea Al-Harith ibn Abdul Kilali al-Humairi ambaye huyo alikuwa ni mtawala wa Al-Yaman. Dhil Kula'i na Dhi Amri ambao pia walikuwa Al-Yaman. Adwa Al-Yaman wa Aqyaliha. Aliandika barua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuzipeleka sehemu kama hizo na kwa watu kama hao. Tutaeleza Najashi ni upi na utawala wake ulikuwa vipi, na alipelekewa barua, barua ilikuwa imeandikwa nini ndani yake, alijibu nini, na alompelekea barua alikuwa nani. Na huku tukisoma tarehe yake sahaba huyo ambaye amepatiwa barua kama hiyo. Masahaba ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwachagua kubeba barua kama hizo, pamoja na kutondoa hapa na pale katika vitabu vya tarikh na kutizama, Mtume alayhi salatu wasalam aliwapatia barua masahaba 13. Wa kwanza akiwa ni Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu anhu. Wa pili akiwa ni Abdullah ibn Hudhafa al-Qurashi as-Sahmi radhiyallahu anhu. Wa tatu akiwa ni Hatib ibn Abi Balta'at al-Lukhami radhiyallahu anhu. Wa nne akiwa ni Shujaa ibn Wahab al-Asadi. Wa tano akiwa ni Salit ibn Amr al-Amiri al-Qurashi. Wa sita akiwa ni Sayyidina Amr ibn al-As al-Qurashi. Wa saba akiwa ni Al-Ala ibn al-Hadrami. Wa nane akiwa ni Al-Harith ibn Umayr al-Azdi. Wa tisa akiwa ni Al-Muhajir ibn Umayyah al-Qurashi al-Makhzumi. Wa kumi akiwa ni Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Wa 11 akiwa ni Sayyidina Muadh ibn Jabal al-Ansari. Wa 12 akiwa ni Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari. Wa 13 akiwa ni Sayyidina Amr al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hivyo mpangilio ambao tuko nao kwa sasa, baada ya kuwafahamu wale sita waliouliwa, masahaba sita waliouliwa, tuwazungumza sasa masahaba 13 waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad kuwapelekea watawala ambao Mtume alikusudia kuwaandikia barua watawala kama hao. Huu ukiwa ni utangulizi kwa kifupi ambao tumeweza kueleza tujue twenda namna gani. Kwa leo ikiwa tukome hapa, tukianza inshallah taala katika sehemu zitakazofuata kuwazungumza masahaba hao 13 waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwapelekea watawala, hamalatu rasaili Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ila almuluk, waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad kuwapelekea watawala. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie kuweza kuwazungumza watu wema kama hao, ambao kuwazungumza kwao ndio kumsoma Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, na ni moja katika kuthibitisha utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie kwa hayo yote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.